Mtazamaji wa TZ Trends, karibu sana. Leo ni siku tena nyingine tumepata nafasi ya kupiga story na msanii kutokea nchini Kenya, Boutross Munene yuko Tanzania na imani itakuwa ni mara yake ya kwanza kufika hapa.
Yeah, ni mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza kabisa. Sijaifika TZ, but hey, TZ inakaa actually kaa Kenya in a way, like kuna venye nimeona similarities, but apart from the people, wasee huko wasee ni wasee wapoa. Hey, manze kila mtu, kwanza kuna msee mwingine ati naomba unisaidie hii. Ilikuwa nafurahia sana. So yeah.
Acha yetu.
Culture yenu ni fiti sana manze. Yeah, shukran.
Lakini nafikiri haitofautiani sana na Mombasa.
Hiyo ni kitu Mombasa na TZ kuna hiyo similarities. Hata industry hata bado tu ya Mombasa na TZ ni kama mmeshikana, hata kaa Mombasa hata ikwagi industry ya Kenya. Yeah, so yeah, I mean Tanzania na Mombasa nyinyi ni kama brothers literally, ama cousins, second cousins.
Sisi ni familia na kuna ushikaji ule wa Afrika Mashariki, ndio maana pengine umekuwa rahisi wa kufikiria kuja huku. So far nini ambacho kimekuvuta kuja Tanzania?
For me mainly ni connection. Nataka kufanya what do you call it, like networking. Nataka nikutane na mtu kutoka Uganda, nikutane na mtu kutoka Tanzania, nikutane na mtu kutoka Rwanda. Nataka like a whole East African community like connection. And apart from that, nime drop EP, my first EP inaitwa Kabla Mtindo. So nimekuwa nikifanya tours kwa my county tours in Kenya. Nikaamua I need to go farther than just my country and then nitoke nje. So this is my first country to do the East African tour. Yeah. So tunaendelea tu, many, many more countries to come.
To bless.
Nimewa bless na nyewe pia mimi nime bless pia. So yeah, shout out.
Safi. Na umekuja kipindi ambacho Kenya ipo katika uchaguzi. Tunaweza tukakuamini ama tusikuamini. Isije kawa umekimbia.
Na generation nikiulizia kila time. Si, imagine si tulitoka like a day or 2 days, tulitoka 2 days kabla elections. So ilikuwa unfortunate, hata sisi tulikuwa tunataka kupiga kura because you know wazalendo. But yeah, unfortunately hatukuwa around. So nikuwa tunaangalia wadada zetu na ndugu zetu wanafanyaje huko. Nataka hata mimi kujisikia nani ameshinda, ni nika celebration nitaipigia huko.
Lakini uwe age yako nikiangalia 2007, ile election iliyopita inaonekana ulishuhudia, na ya mara hii unaona ni tofauti imekuwa ni nini yani mara hii?
Tofauti hakuna visanga mingi. Ile ingine ilikuwa na visanga, ilikuwa na visanga. Hata hiyo Kenya tunapendanga politics, tunapendanga politics sana, but hii at least imekuwa controlled, hakuja kuwa na vitu mob zimeescalate. Unaelewa, because unajua vile Kenya tumekuwa tumeaffectiwa na the whole post election violence na nini na nini. So yeah, as of now naweza sema tumeweka nyuma yetu, unaelewa? Tumeweka hizo vitu just behind us. So unacheki hata utu ya watu sahii ni different. Unaona hakuna mambo ya ukabila sana kama vile ilikuwa. So naweza sema sahii vitu kadhaa kaa hizo zimechange na zinafanya, I think ni generation, because generation imechange yenye hao wenye wako hapo sahii wengi. So yeah, I think hiyo.
Hongera ziende kwa nani? Ziende kwa wananchi wenyewe ama kwa Uhunye Kenyatta?
Iwe ziende kwa wananchi. Wananchi wenyewe ndo wanafanya hiyo kitu. Wananchi ndo zogo na wananchi wenyewe ndo peace. So yeah, shout out to Wakenya wenzangu. Yeah.
Kabisa mmefanya vizuri na tunaamini tunafanya vizuri, ndio maana pia mmeona safari ya muziki wako Tanzania iwe part of it. Lakini twende kwenye EP. EP inazungumza nini? Na bila shaka ina Mtanzania, Chin Bees yuko hapo. Ni kile ambacho kilifanyika kati ya wewe na Chin Bees ndio kimekuleta Tanzania, ama uliwahi kuifikiria Tanzania kabla ya kufanya EP na wimbo pamoja na Chin Bees?
Hii nilifikiria hata kabla, hata way before. I mean, imekuwa dream yangu kutoka nje. Kutoka nje ya Kenya na kufanya music everywhere. But sasa sikuwa na hiyo opportunity ama sikuwa na hiyo, nitasemaje, namba zangu hazikuwa zimefika mahali naweza toka. Naelewa. Sasa saa hii niko na capability ya kutoka nje, watu wanijue, nikuje mahali kama Boomplay nifanye interview nini na nini, nifanye na wewe interview, naelewa. So yeah, hata yes, hiyo ngoma na Chin Bees tulirecord lini? Tulirecord 2019 ama 2020. Kati kati somewhere hapo. So yeah, imekuwa a journey of just me kudecide ni lini nitakuja. Juu tulikuwa hata tunapanga hata nikuje huku kitambo nifanye hata video nini, but unfortunately imenitake almost like a year or two because unajua pia corona ilikuja, so ilihinder a lot. So yeah, mi imekuwa vision yangu kuja, watu wanaongea Kiswahili huko mbaya. So hata nikiongea hivi mtu anaweza nielewa. Ah, hii ni market nyingine kubwa, alafu country yenyu ni kubwa. Hey, tukikuja leo tulikuja tulitembea, my Jesus. Tunakuja kwanza namba bado another sijui 300 kilometers na si ya kukufa. Yeah, but yeah, shout out to the team.
Yeah.
Sawa, ulivyogusia kuhusu Kiswahili kwa lugha ambayo sisi tunatumia zaidi Tanzania, na kuja kugusia Sheng ambayo zaidi mnaitumia Kenya. Sheng kuna base ambazo mnaelewana. Kwa mfano kuna line moja amesema Nyashinski anasema mapasta waenda home na waumini waenda home na hope, mapasta wanaenda na ganji. Kuna lifestyle fulani hiyo. Kuna lugha hii. Okay, Sheng so far unahisi inaweza kuwa ni boundaries ya kupenetrate kwenda kwenye nchi zingine? Kuna nchi ambazo kuna mataifa ambayo hayaelewi mnazungumza nini mnapotumia Sheng yenu.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nadhani hivyo because nilikuwa najua watu wengi wataelewa, lakini turns out unacheki hata sisi husikiza ngoma hizi za Wafaransa, hizi za Alejandro, hizi za nitangoja hizi Mi Amor ama hizi nini hizi za Spanish, hata tuelewagi nini wanasema, lakini mood inafanyaga una feel kitu. So hiyo authenticity ya si kuongeanga hiyo Sheng ndio inafanya hata watu wengi wanaipenda, kwa sababu wanataka okay, everyone wants something they never see every day. So kila mtu amekuwa akitaka kuiemulate, kusikia hawa vijana wanafanya nini, wanafurahia venye si tunaongea, because hautapata mtu mwingine akiongea hivyo unless utakuja Kenya. So hiyo ni PowerPoint imetusaidia sana. And also the fact that kuna vitu fulani hapo tunaekaga hapo zinatu identify, like unaweza jua huyu au ametoka mahali gani ya Kenya, huyu ametoka mahali gani ya Kenya kulingana venye naongea. So yeah, I think identity pia inasaidia sana na yeah.
Tukikusikia tunamsikia Octopizzo side za huko Kibich na wapi, tukitoka Kibich tutaenda Kayole kidogo, tutasikia hiyo accent hiyo Sheng. Wewe unatoka wapi exactly?
Mimi nimetoka mahali inaitwa High Rise. High Rise ni number 16, ni karibu actually unacheki Kibich alafu High Rise. So mi nimetoka number 16, alafu una place ingine inaitwa Rongai 125. Yeah, so those are my two places. Na rep places mbili, nimeishi places mbili sana, High Rise na Rongai.
Kasarani mimi nimekuwa
Kasa, walai? Ai, Kasarani wapi?
kwa ground hiyo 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 hapo kwa uwanja.
Ulikuwa fanya nini Kasarani? Ulikuwa umekuja ku
Kasarani nina washikaji huko, nina mabeste.
Ah, hebu kuja Kenya waliambia, uliambia ukikuja Kenya tupige.
Kasarani by the way, kuna kwanza kwa ground hiyo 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 stadium nimekuwa nikija hapo kwa sababu activities baadhi zilikuwa zinafanyika pale, wakina Eriko na nini, tunakuja pale. Eric Omondi amekuwa akifanya some activities pale. Kwa hiyo ni sehemu ambazo nilikuwa nikizifahamu. Lakini pia huko hiyo hiyo base ni base ya watu wa Sheng yako sasa.
We, mbaya mbaya kwanza kwa sasa ni ile konka. Hey, kuna mwingine anabonga anasema mzimbi ting lumbo oh bro. Mimi nakwambia Sheng siku hizi hata labda ni mimi nazeeka. Ina hata inaendelea ikikuwa advanced. Unapata si unajua Sheng tulitoa to make Kenya tunasema ikuwe fupi. Siku hizi Sheng hata inakuwa hata refu hata kushinda vile. Inakuwa ngumu but yeah, tunang'ang'ana nayo.
Sawa. Umesema EP na ngoma ngapi?
Ina ngoma 11. 11.
11.
Yeah, 11 EP.
EP. Ah, you can't be serious. Yes, ni album.
I mean najua sisi si kuna defiance sana tunakwaga nayo, like hatuonangi inaweza kuwa enough kupatia mtu just kitu kidogo. Patia mtu as much as you can, because si ati tunaishiwa nayo. So napatiaga people as many songs as I can. Na I think EP you know, na tu, me the first mixtape nilipatia watu ilikuwa na 24, ilikuwa na 30 songs.
30 songs.
30 songs, side A na side B.
This time around naona kama umepeana kidogo.
Pia kidogo sasa tumetulia juu. But yeah, I mean mi siwezi choka kupatia na music. I think kupatia na the more music you give out, the more relatability watu wanakuwa nayo towards the artist, yeah.
Kwa nini ulifanya 30 songs kwenye the previous project?
Kwa sababu nilikuwa na a lot ya kuongelelea, nilikuwa na mingi sana ya kuongelelea, na I think hata haikutosha. Nilikuwa nataka hata kutoa mingi, management ikaniletea ngori. Manager ananiambia, "Hey, wewe, it's not enough." But yeah, I mean, si lazima tuongee. Mi nataka kuongea sana, lakini sasa kama haziwezi toshea zote kwa nini moja. Hata ni CD kwa inaweza kutoshea zote. Ile CD ile ya kuuza ile CD hazikuwa zinaweza kutoshea.
Tukipiga toto hapo nyimbo ni nyingi sana. 11 songs, 30 songs, yani kwa project mbili tu hapo tayari una nyimbo 40. Okay, una nyimbo ngapi ambazo hazijatoka sasa?
Zenye hazijatoka? What? I think I think 150 or maybe something. I don't know.
50 songs.
Kwa mingi sana. Kwanza hard disk yangu nimepoteza hard disk mara mbili. Hard disk moja ilikuwa gadi na projects, like hella projects, ikaenda hata sijui iliendaga wapi. Hii ingine yenye bado niko nayo iko na projects zingine kutoka I think 20 hata 17, 2016 hazijaitoka. So you can imagine all those years. Yeah, ni a lot. Hata ni more than 150, ni more than. Yeah.
Sawa, okay, unawekaje salama sasa hivi kwa sababu kuna tayari project zishagapotea. Hizi za sasa hivi zisije kupotea tena.
Sahii sasa nalipiaga inaitangwaje iCloud. Naeka tu hapo tu sha na nazima sasa story zote inaweza access anywhere kwa internet nini. I think mtu you live and learn. You live and learn. So mi niliona instead ya mi kushindanga nipoteza poteza files kila time just because najua vitu kama hard disk ni kitu mtu anaweza kuja achukue kwa studio ipotee ama ingie kwa maji nini. So niko na acha niweke tu mali access naweza access anywhere in the world, you know, so yeah.
Kwenye kazi ambazo zilipotea kuna project ambazo mpaka kesho unaumia kwamba I say.
Unacheki ilikuwa ni 6 Vs, I think ni 6 Vs. Hiyo sasa nakwambia ya 30 songs. Nilikuwa nimepoteza almost like half hizo songs zote. Sasa hizi zingine nika record zingine ndo zikajaza hiyo, and those songs zilikuwa one of the best, I swear to God. Na sijui ziliendagaje. Saa zingine inaumanga because hawezi relive hiyo moment tena. Yeah, hadi mood nini, but yeah. So nakwambia sasa ni kulana recording hivi nikiwa nimetupa iCloud, hata sitaki kujoke. Yeah.
Sawa, tumemzungumzia Chin Bees kwenye project hizi ya hii ya sasa hivi. Kabla mtindo. Sasa tunataka kufahamu maana ya unachokizungumza kabla mtindo, before the fashion. Ni nini unazungumza hapa?
Okay, so unacheki album yangu, niko na album. Nilirecord I think kwanza last year. Last year nikamaliza hadi because nilikuwa nafaa kutolea wasee, but unajua mafans wanataka itoke. Wanataka ngoma kila time hata kama iko ready. Na mimi nilikuwa na feel ndo nitolee album nataka ikuwe ready kitu fulani. But mafans wangu pia siwezi waacha hivyo kwa mataa. Unaelewa? So nikaona let me combine like a few songs zenye zilikuwa ziko kwa shelf nini, and nikarecord zingine mpya, and then nikaamua acha nitolee watu Kabla Mtindo. Unaona, Mtindo ndo album yangu, so Kabla Mtindo. So wacha niwapatie hizo, nikawapatia hiyo EP na wasa walifurahiana nayo. Na hata hiyo jina Mtindo ni one of my best friends ali pass away like a few years ago. Alikuwa na fashion line yake ilikuwa inaitwa Mtindo. Yeye ndo alikuwa anani dress nini hata nikienda shows na nini. So after passing away niliona wacha ni do my first album in his honor, dedication yake, so nikaita Mtindo.
What happened to your friend?
Suicide.
The reason behind?
Kuna vitu mob, unaelewa? A lot of things happen in someone's life, so yeah, not to speak on much, but yeah.
Okay, yani mahusiano yako wewe na yeye yamepelekea mpaka umeweza kuamua kufanya project ukaipa jina ambalo lina kama kumbukumbu ya kuwepo kwake. Mlikuwa marafiki kiasi gani mpaka ukafika hatua kufanya maamuzi hayo?
Marafiki sana to a point. Yeye ndo aliniingiza mahali sikuwa nimeweza kuingia at a certain time. Unaona, hata wakati nilikuwa na shoot videos, wakati nilikuwa naenda shows, alikuwa anajitolea mwenyewe, ananitafutia nguo, unaelewa, ananidress. Juu yeye alikuwa fashion designer. So anakisha nakaa fit, akinipata kwa show ama sijui nakaa sijui aje, ananiambia hata toa hiyo, hata anaweza hadi nitolea hadi nguo yake. Ananiambia toa hivyo, hiyo, unaelewa, yani tulikuwa that type of, yeah, so alikuwa kama brother kwangu. Yeah, so yeah.
So far ulichokifanya hapa ni kwa ajili ya kumpatia heshima ya jinsi ambavyo mlikuwa marafiki.
Yes, very, very exactly, yeah.
Sawa. Kwa hiyo ngoma ni 10 na
11.
11, 11. Alafu Chin Bees tayari umetutajia kwamba yumo kwenye project. Nani mwingine?
Mi project hii sikuweka watu wengi. Hii hapa niliamua acha ni keep it to a minimum. So nikaeka my artist wanaitwa Dez, Jovi Jov, Ecstatic na Ecstatic, Chinbiz na nani mwingine, na mwingine anaitwa Munyaka, mwenye song yenye inaitwa Mwanangu yenye na CKO. So yeah, na Ndovu Kuu mwenye tulifanya naye.
Rapper. The best.
After Ndovu Kuu tulibidi tutoe ngoma ingine at least to keep the fire going. Yeah.
Ndovu Kuu sio mtu wa kushirikisha ni kirahisi, yani hawezi kuandika verse yake mje mrekodi kama hajaelewa kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa. How was it easy for you to convince him to be on the project?
I mean, I could take much because tulikuwa na chemistry kali sana wakati tulifanya Ndovu ni Kuu. Unaona, so after hiyo tumekuwa tuna ile tukiingia tu studio, hata hiyo verse nakumbuka nilimtumia tu verse. Aya, akaniambia hii kitu ni kali, nini, nini, asha record, ashanitumia. Naona chemistry yetu tulibuild once tulifanya hiyo Ndovu Kuu, hiyo the song itself. Kutoka hapo tumekuwa tu just in sync.
Ecstatic ni one of the best rappers wa kike Kutoka Kenya, yani ukisema kati ya walio bora Ecstatic anaweza kutajwa, lakini kuna time alikuwa ame pull back na akawa na deal zaidi na international project, alikuwa kwenye label kubwa, I don't know what happened, akawa kidogo ame pull back. Umemrudisha.
I think sidhani alienda mahali, but yeah, kuna time kumekuwa na hizo ma issues za label, unaelewa. But as umesema, she was one of the best rappers in Nairobi, so I don't know, I felt like I need justice, na kwa hiyo ngoma I felt yeye ndo anaweza leta justice hapo, and she actually did a great job, yeah.
For sure tume appreciate kwamba Chin Bees kuwa kwenye project imekuwa one of the reason ya kuja hapa, lakini ulitamani kuja Tanzania kabla. So ni nini kingine utakifanya Tanzania baada ya media tour?
Nataka kufanya like recordings, nataka kurecord like a lot, nataka ku mingle na a few artists kutoka Tanzania because I mean connections kwangu na nini, connectivity ni very important kwangu, very important. And then after hapo nataka kupiga nasa. Piga nasa ingine serious huku, huku mna rembo kwanza ingine serious, alafu ni watu wapoa, Jesus.
Kuhusu warembo, unataka kufanya project kivipi? Hebu tupe hiyo project. Kwenye warembo, project gani unafikiria kufanya na warembo wa Tanzania?
Ah. Nataka kuja kuwaletea Dapper Boy. Nitangaje Dapper Boy. So Lover Boys huku ni wengi sana. You need a little bit of that bad bad boy. Sasa nataka kuleta that bad essence kidogo.
Sawa, na hicho ni kitu ambacho unakisema, lakini sisi kuna muda mwingine tunaona tofauti. Alikiba alioa Kenya. Sasa wewe sijafahamu, umefikiria pengine una take your time alafu decide from there?
Ah, kula kitu mi bila miaka hivi, bila miaka hata nikaoa kwani mi mina vision fulani. Mimi I belong to the people. I belong to the streets. Siwezi kuwa mtu mmoja peke yake until ile siku nitashikwa.
Okay.
Nitapatikana, lakini si leo, lakini si leo.
Yetu utaishi. Sawa. So project hii inapatikana wapi? Kwa sababu tumekuta Boomplay na tunahisi pengine wamenunua exclusive ama inaanzia hapa alafu baada ya hapo inakwenda sehemu zingine.
Actually the wakati ilitoka wao ndo walipata exclusive. Actually walikuwa na like almost a week like of exclusively, but unaweza ipata tape hapo kwa Boomplay, unaweza ipata on all ADSPs, Spotify, TikTok, ikwe Apple Music, ikwe anything. Just after tu BOUTROSS utaipata tu hapo, yeah.
Sawa, hiyo ni project album. Kazi zingine ambazo pengine uliachia kabla, kwa mfano hiyo ya 30 songs tunaipata wapi?
Hiyo zote vile nimesema, unaweza pata Boomplay, unaweza ipata Spotify, TikTok, any place utaandika, kuna music tu zinauzwa internationally. Ukiandika tu jina BOUTROSS utaleta hapo na utapata tu kila kitu. So watu wasahau, ingieni tu hapo, pateni boy ma likes likes hivi, royalties ziendelee kupanda tu. Pia mimi niwalete kachopa. Unaelewa? Eh.
Shukran. Umezungumzia kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Najua kuna ile list ya wasanii ambao ukitazama unaona kabisa hawa, hii ni cream ambayo ikichanganyika na muziki wangu tunaweza kupata kitu ambacho kitailisha East Africa musically, lakini pia hata nje tukitaka tutoke tutafika mbali zaidi. Nani ambaye unamuona unadhani hii list ni list one of the best list, hii chemistry ikichanganywa na muziki wangu tunafika pazuri?
Nataka huu trap ama trap huyo Young Lunya na huyu nani anaitwa something country. Anaitwa nani?
Country Boy.
Eh, hao matrapa, nataka hao matrap.
Country Wizzy.
Alafu nataka kuchukua Stukizi anipatie sasa ngoma ya Malava Boy. Nyingi za the bad thing hapo. Juu I don't know, kuna musicality fulani iko inatoka Tanzania yenye nataka kuadapt. Unaelewa? I don't know kama unaweza elewa, but mi kuna sound fulani nataka kuichukua, nataka kuisikia, so hiyo ni agenda, utaisikia very soon. Very soon nitakushtua, utasema.
Wewe umesema iko in a progress.
Iko in the process, iko in the process. That's tuko hapa hiyo.
Okay. So Young Lunya, S2Kizzy pamoja na Country Boy kwenye project moja.
Si project moja, sijasema project moja.
Oh, tofauti variety.
Tofauti tofauti, yeah.
Sawa. Huu ni upande wa wasanii wa kiume. Wa kike?
Wa kike labda nipate ule ZUCHU.
ZUCHU.
Udem, ile ngoma alitonga ile kufanya fanya hivi nitangoje.
SUKARI.
Bro, nilikuwa niimbanga mabo yangu na njamia ati kwa sababu sema ati mimi naimba ngoma za madem.
Okay.
But yeah, shout out to the she's really good.
Lakini ZUCHU she's one of the best.
She's really good. She's really good. And I fuck with the sound. So yeah, that's one of the female artists najua. Kuku. One of the female artists najua vizuri. So yeah, shout out to the boy.
Okay. SUKARI ni one of the song ambayo ilikuteka ndo kaanza kumjua from there.
Hiyo ndo nilimjua na hiyo song. Sikuwa najua hata ni nani. Kutoka hiyo song naanza kuchekia ya kumbe msee huko ako booming. Yeah, alafu ni mrembo so tazamaji.
Unaingia kwenye shida na Diamond.
Oh, wewe ameingiza shida Afrika mzima, kwa ngori gani? Tu sawa.
Mimi ni appreciate kwamba una support brand za Tanzania. Nimeona una African Boy kuanzia juu chini.
Bro, tumeingia kwanza kwa hiyo stall. Tumechukua karibu kila kitu. Hey bro, umsana vitu fresh aje, sikuwa najua. So ikabidi nime drip all the way. You know what I'm saying? Shout out to the boy. Shout out to you, African Boy, manze. Shout out to the boy. You know what I'm saying? Kwanza hizi kicks. Hey, god damn bro, zimetoka kwa box tu leo. You know what I'm saying? Gotta keep the drip. Eh? Man, Juma, hey, what you bro, unaona kila kitu.
Nimeona t-shirt African Boy brand.
Nimedunga African Boy.
Yes, na ni OG, hii ni OG kabisa.
Zote zote, hakuna mboi. Nataka hata kamera, hebu zoom in hapa ndani uone. Zoom in hapa ndani uone. Unacheki, eh? African Boy, the drip god. Unacheki, eh? The drip god. Eh? Tajua. Eh, lakini hiyo ndo kitu unacheki. It's all about supporting African brands and also just supporting our own, because nikikuja place kama hii siwezi kuja alafu nianze kwenda kununua Nike sijui nini. Yetu kuna stall kaa hii na nipate vitu kaa hizi and it's home na najua ni mtu gani anafanya kitu. So for me ni about, hata kasi mimi sio huku, ni ukaa uzalendo tutasema hivyo. Yeah.
How is it powerful mpaka imekufikia wewe? Yani African Boy imekufikiaje kirahisi?
Funny enough, do you know nilikuwa na t-shirt yake hii, sasa ilikuwa imechorwa hii picha yake, alafu ilikuwa half blue, half white. Hata sikuwa najua ngani yake, nilikuwa nadhani sijui ni ya nani. Sasa nimeidunga kila time. So tukiwa huku tumepita kwa hiyo stall yake, msanii ananiambia, "Wallahi hii stall inakogea umse." Ndio tunakaa hiyo tuchiki ah, the following day tulirudi hapo sasa leo sasa.
Sawa basi. Shukrani sana kwa kuja Tanzania. We hope to see you soon. Pengine baada ya hii trip unaweza ukarudi tena na tunasubiria project za Watanzania ambazo umetamani kuzifanya. Tunataka tujue mitandaoni tunakupata vipi.
So mi wasa kitaka kunipata kwa Instagram ni BoutrosGram_, hiyo ndo tu the only one. Alafu Boutross Munene on Insta, on TikTok, Twitter, YouTube, anywhere else ni Boutross Munene. Sijaona Boutross Munene mwingine, so hata ukisearch mara mbili itakuletea tu huyo tu.
You sound the best rapper, best trapper from Kenya. Kuna mwingine anaweza akafika level.
Ah, wanajaribu. I mean wanajaribu, but I don't know. Eh, wana try. Unajua vitu kwa ground ni different. Unaona vitu kwa ground ni different. Na mimi najiongelea mimi, Shrap God.
Okay, no one else.
No one else, just me.
Perfect. Thank you so much for your time.
Thank you very much, YG.
Cool.
Yo.